Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muislamu na yule ambaye sio Muislamu, unaweza ukasubscribe, ukacomment, ukashare YouTube Mwaipopo. Unaweza ukaandika tu hapo Mwaipopo TV au Sheikh Mwaipopo TV. Usiandike Mwaipopo, andika Sheikh Mwaipopo TV, utapata mambo mengi. Leo tunazungumzia maradhi na tiba yake. Watu wengi wana maradhi, lakini watu wengi ni washirikina. Shiriki ndio tatizo. Watu wengi wana maradhi, lakini watu wengi washirikina. Hivi ninavyoongea na wewe, niko mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Tunaendesha shughuli za dini na tunaendesha shughuli za dua. Tunaposema dua ni maombi. Na vitu tunavyotumia, hatutumii ushirikina, tunatumia Qur'an tukufu, tunatumia na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatumia na mafuta. Utaratibu wetu kama mtu anaye shetani, naweza sio kila mtu mwenye shetani shetani anapanda. Kuna mtu ana shetani, shetani hapandi, na kuna mtu ana shetani, shetani anapanda. Inategemea ni shetani gani. Kama jini mahaba, mahaba hapandi. Mahaba hapandi, anatesa tu. Unaweza ukajikuta kila siku unaumwa, kila siku wewe ni maradhi yasiyotibika, unaumwa hiki, unaumwa hiki, kila siku una mikosi. Ukifanya biashara upati faida, ukiwa na pesa zinakwisha tu, wenzako wanajenga ujengo, ukifanya kazi ukipata mshahara hukai, ukitafuta kazi hupati, unakuwa na maradhi na mikosi. Mtoto wa kike huolewi, mtoto wa kiume huowi. Mtoto wa kike mchumba anaweza akaja baadaye anaondoka tu bila sababu. Mtoto wa kike unaweza ukajikuta umekuwa mzinifu tu ghafla from nowhere. Mtoto wa kiume unajikuta umekuwa mzinifu from nowhere. Haya mambo yako kwa mtu asiyejua dini anaweza akapinga. Lakini nakutahadharisheni sana na ushirikina. Ushirikina, acheni watu ushirikina. Ukiwa nje ya nchi, kwanza utaratibu wetu ni huu, kitu kimoja watu wajue, ruqya iko ni kisomo. Ukiwa Ulaya, ukiwa wapi, tunakusomea kisomo kwa kutuona, kwa sababu huwezi kumwambia mtu nakusomea kisomo bila kuniona eti ni kisomo. Kisomo kwanza unione ninayesoma, kisomo usikie ninayoyasoma, ili yule shetani aliyoko miongoni mwako asikie ile Qur'an imtie hofu. Jambo la pili, tutakutumia mafuta ya ajabu. Haya mafuta ndugu zangu, wengi wamekuwa wakijaribu kuact lakini wanashindwa. Ni mafuta ambayo Mwenyezi Mungu ndo ameyataja, na inshallah tutakuja kuyaonesha siku nyingine. Yako aina tatu, kuna grade 1, 2, 3. Sasa Mungu amejalia kuwa tumeipata grade 1. Mafuta hayo kuweka ndani ya nyumba, kama kuna sihiri, kama kuna uchawi, kama kuna shetani, wallahi hawezi kukaa ndani ya mwili wako. Kama kuna ushirikina wote unaondoka na unakuwa kunywa asubuhi na jioni. Hizi ni tiba za kisheria, ni tiba za kisheria. Na kuna watu wengine anaweza kawa anaishi na watu lakini bila furaha. Kila siku yeye akiamka anagombana na mkewe, anagombana na mumewe, kila siku anamuita yeye ni mtu mbaya tu. Haya yote ni mambo yanayotokana na ushirikina. Na baya zaidi, unakuwa unaota ndoto za tendo la ndoa, usiku unaota ndoto za kuruka unapaa. Na wengine wako Ulaya wanakuwa na maradhi mabaya, mtu anaumwa miguu inamuuma sana, kichwa kinauma sana, mgongo unauma sana, kifua kinauma sana, anasikia vitu vinatembea mwilini. Oh brothers sisters, hebu kidogo mrudie Mwenyezi Mungu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Myahudi, uwe mpagani, lazima ufike ukubali kwamba uchawi uko na wachawi wako na wanatesa. Ili lazima ulikubali. Kinachotakiwa hapa ni ukweli. Ukweli. Na wagonjwa wengi mjitahadhari sana, ndio mnasababisha jamii kubwa inakuibieni. Wallahi bilahi, watu wengi mnaibiwa kwa kusababisha nyinyi mnalazimisha. Mfano, hata hospitali unapokwenda daktari unayemfuata ili akutibu, ni lazima yule daktari awe na taaluma ya ule ugonjwa anaokutibu. Mfano, unatakiwa umpate surgery doctor. Unakwenda kwa daktari wa meno, unamwambia daktari, nataka unifanyie operation. Unalazimisha kufanyia operation, unataka kufa tu. Mfano, wewe una tatizo la mifupa, baada ya kutafuta daktari bingwa mifupa, unakwenda kwa daktari bingwa wa macho. Unalazimisha. Kweli ni daktari, lakini sio taaluma yake. Kwa hata hizi tiba zina utaratibu za kiimani. Kuna shekhe anaweza kuwa taaluma yake yeye ni kutibu watu wenye mashetani tu, wenye uchawi tu. Na kuna mtu anaweza kuwa taaluma yake kutibu watu wenye maradhi ya tatizo la uzazi tu. Kuna mtu anaweza kuwa taaluma yake kutibu watu wenye maradhi fulani tu. Sasa bahati mbaya mtu anaumwa, anamlazimisha yule anayemtibu, na yule anayemtibu sasa bahati mbaya hana hofu ya Mungu, anataka pesa, anakuambia kila kitu mimi naweza. Haiwezekani. Wewe nani ujue kila kitu? Wewe ni nani? Walioweza hao ni mitume, wewe sio mtume. Na haya ndio watu wengi watu tunachemka, mtu anasema mtu akisoma Qur'ani anajua kila kitu. We wacha maneno hayo ya kudanganya watu. Wewe ujue kila kitu, wewe nani?
Waliojua kila kitu ni manabii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio alipewa kila kitu, na ndio maana tukaitwa umma uliokuwa bora, kwa sababu tuna mtume aliyekuwa bora kuliko mitume wote, mwenye uwezo. Sasa labda nikueleze ndugu yangu, kama una tatizo, hebu kwanza angalia, msikilize huyu dada anatoa ushuhuda hapa. Huyu dada amekuja kwangu ofisini kwangu hapa Morogoro, tumempa tiba vizuri na alikuwa na mashetani yamemzuru kabisa, lakini msikilize anavyotoa shukrani na kutoa maneno yake mwenyewe. Alafu bahati mbaya huyu dada alikuja na hilizi hii hapa, kama unavyoiona, tunaifungua hii hilizi. Hebu muangalie huyu dada na hilizi kama hii, tunaifungua. Na muda mrefu hilizi.
Ingine baba nimetoka naye Tanga, ingine nilikuwa nilipotoka Tanga tukaenda Mbingu nilikuwa nimechanganyikiwa, ndio nikapewa hii nyingine hii ndio kidogo nikapata upesi.
Kwa hilizi mbili.
Hizo mbili ziko Bakibagira.
Sasa ulipopewa hizi hilizi umepona?
Ile kuchanganyikiwa hii ndogo kidogo kuchanganyikiwa kukawa kumetulia.
Ndio nakuuliza umepona?
Nipone wapi kidogo nakula ugali na kutulia.
Sasa hujui kwamba hii ni haramu?
Sijui babangu kula kazi baba.
Hii ni haramu mama, Mungu hapendi.
Kuhangaika yote mzee. Kwani unahangaika?
Kuhangaika baba.
Angaikia kwa Mungu.
Sasa kwa Mungu kama mfano tutahangaika.
Ana akifa huyu leo anaenda motoni kama atakufa na hii hilizi. Mama unakwenda jehanamu kabisa. Kwa hiyo acha kuvaa hilizi, mtegemee Mungu.
Nashukuru baba.
Fanya tiba za kisheria, sio tiba za kishirikina. Hizi ni haramu, hazifai kabisa. Funga mafuta yako haya.
Funga.
Sasa umepona kwa uwezo wa Mungu. Shimfanyie barua pale tayari kuchoma.
Yafunge vizuri, funga vizuri ingie.
Funga vizuri. Usibebe kabisa hilizi mama. Alafu angalia huyu mama hapa au huyu mtu hapa, kiumbe Mwenyezi Mungu, tunavyomtoa jini kwa kutumia mafuta tu na Qur'ani, basi na shetani anatulia. Hebu angalia namna hii, mtu anaweza kawa binadamu, anaweza kafanikiwa katika maisha? Hawezi. Kwa hiyo watu mlioko Ulaya, mlioko Afrika, niko Morogoro kwa muda mfupi. Ulaya tunaweza tukakutumieni dawa zetu au mafuta yetu kwa DHL. DHL ni gharama kidogo kuituma ulipo, kama ni Marekani, kama ni wapi, ni gharama, inagharimu mpaka dola 100, inategemea mzigo na ukubwa gani. Kwa ulioko Ulaya nipigie namba yangu ya simu ni hiyo hapo 0756 36 19 06. Hiyo namba ukinipigia, au namba hii hapa ya Tigo, unaweza ukanipigia kwa WhatsApp. Nipigie kwa WhatsApp. Sababu mimi sifungi data, sizimi data. Sana sana tumia hii Voda. Hii Tigo kidogo na kwa siko nayo karibu sana. Hii Vodacom nipigie muda wowote. Sizimi data, nipigie kwa WhatsApp ulioko nje. Mlioko Tanzania nipigieni kwa namba ya kawaida tu hii Voda, upige kwa kawaida, usipige kwa WhatsApp, nitakupokea. Kama uko Ulaya, uko Uarabuni, uko sehemu yoyote, wallahi mimi nitakutumia kisomo, tutakufanyia kwa njia ya kutuona ya WhatsApp. Tutaonana WhatsApp call, tutaonana ya WhatsApp video, tutaonana live. Utakuwa unasema na sisi, unaweka simu sikioni, utakuwa kisomo kinasomwa kinaingia kwenye akili yako. Dua ulipo imethibiti, na dua bora ni ile kumwombea mtu yeye bila kujua kwamba naombewa dua. Tutakuombea dua na inshallah utapona. Na watu kuweni na imani, uchawi hauwezi ukamzidi Mungu maarifa, ila Mungu anaacha ya mambo yatufike kutokana na sisi hatuna imani, hatuna yakini, hatuna misimamo katika dini. Katika kitu kikubwa kwa Muislamu ni imani, ni imani. Sasa bahati mbaya watu imani imetutoka, hatuna imani hata na huyo Mungu, tunasali kwa mazoea. Kwa hiyo imani, ndugu zangu Waislamu, ni kitu muhimu sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia kuhusu imani, hamtoingia mmoja wenu peponi mpaka muamini, na hamtoamini nyinyi Waislamu mpaka mpendane. Kwa hiyo imani ndio inatufanya watu tuingie peponi. Mwisho ni kibri. Kibri, hata uwe na chembe, uwe na chembe ndogo ya kibri, wallahi Mtume amesema hawezi kuingia mmoja wenu peponi. Yeyote mwenye chembe ya kibri, kujifailisha kwa ajili ya mali yake au rangi yake au ukuu wake, yani dharau na dharau watu, wewe huwezi kwenda peponi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi mhubiri wenu Mwaipopo, na sio mimi peke yangu, tuko wengi, hili ni kundi. Hawawezi watu wote wakaja hapa wote tukasema hii ni YouTube. Unaweza ukasubscribe, ukacomment, ukashare. Wewe andika kwenye simu yako, andika tu Sheikh Mwaipopo TV, basi utapata mambo mengi kwenye channel yetu. Usisahau kufuatilia. Kwa wale wote wagonjwa, kuna mtu namkutana maradhi, ana maradhi ya ajabu. Unaweza ukaenda hospitali ukaambiwa una figo, una pressure, mara una kansa, mara sijui una hiki, maradhi ambayo paka ukifikiria haya yametoka wapi.
Kumbe yanatokana na shetani. Sasa niishie hapa ili utufuatilie kipindi cha pili, uone watu tunavyowatoa mashetani, watu tunavyotoa majini na watu wanavyotoa ushuhuda wao wenyewe. Ushuhudie wewe mwenyewe kwa macho yako, usiseme kwamba mambo tunatengeneza ya propaganda. Mimi nikushukuru. Hii ni part 1. Hebu endelea kutufuatilia part 2 ili upate faida kubwa ya vipindi vyetu hivi viwili, vitatu, vinne, vitano na vingine vyote tunavyokueleza, uone mwenyewe watu wanavyoathirika kwa uchawi. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.